Na wataalamu wa mazingira katika kaunti ya Kilifi wamewaonya wakazi dhidi ya kutumia plastiki zilizokatwa, kwani kulingana nao plastiki hizo zina athari kubwa kwa binadamu. Akiongea na wanahabari katika chuo kikuu cha Pwani mjini Kilifi, mwanamazingira Profesa Okeyo Bernard amedokeza kuwa wakati wa kuchakata plastiki kwa madhumuni ya kupunguza taka kwenye mazingira, kemikali yenye sumu huundwa na baadaye kuathiri mazingira hata zaidi. Profesa Okeyo amewaonya wakazi dhidi ya kuchoma plastiki katika maeneo ya makazi na badala yake kutupa taka hizo katika mahali palipotengwa na serikali.
Kitambo watu wa science walikuwa wametuambia kwamba plastics can be recycled, inaweza fanyiwa uradidi ama radidi kuwa recycled. Hii imetumika itolewe hapo mahali ipelekwe factory, alafu nyingine itengezwe. Katika ile ufunuo ambao tumepata hivi hivi punde ni kwamba when you transform plastics ambazo zimeisha zikiwa ukafanyiwa uradidi zitoke nyingine, inaweza kuwa hata hatari zaidi kuliko ile ambayo ilitengezwa, sababu yale kemikali ambayo yametumika kutengeza ile particles zinachukua kiwango kingine. So ile mambo ya recycling is not the best for plastics anymore. So we are advising people that the only best way to manage plastics ni kupunguza idadi ya plastiki wanavyotumia.
Tukaambiwa pia kwa wamama plastiki inakuwa na uwezo wa kuingia kwa ile placenta kama mama ni mjamzito, na inakuwa transferred kutoka kwa mama hadi kwa mtoto, na ikifika kwa mtoto inakuwa na uwezo wa kuharibu ile akili ama kile kiwango cha kufikiria cha yule mtoto. So anapata mtoto amezaliwa, lakini tayari kiwango chake cha kufikiria kinakaa kiko chini sana. Na pia madhara mengine ya plastiki katika afya tunapata inaweza sababisha magonjwa ya moyo, magonjwa ya ini pia. Wale wanyama tunapata sisi watu tunapenda samaki, especially watu wa huku pwani tunapenda samaki sana. Na wale samaki sasa, samaki wengi ni kama wamejaa plastiki. So samaki alikula plastiki nyingi na sisi tunakula ile plastiki yako nayo tunaikula pia sisi. So kuna kule ndio tunakula kutoka kwa viumbe wengine.